Mimi nasema ilikuwa na mapokezi mazuri kwa sababu ni nyimbo kwanza ambayo hatukuwa yani tumeitolea macho kusema labda hii kazi iwafikie watu wa media, lakini cha ajabu mapresenter wa radio walipata na watu wengi wakomba, wengine akatoa baadhi ya wabunge kadhaa wakatoa ofa za video. Wapo mawaziri kadhaa waliomba pia, bwana hiyo kazi yako, waliniuliza kazi yako na plani gani, nikawaelekeza plani zao. Sasa basi kwa nini tusisukume tuifanyie video then tuipush, labda tutafute masuala ya kumuombea, kumchangia vitu gani. Nikasema mimi sina tatizo, lakini nikaja kusikia agizo lingine la serikali, nikaona basi bora niachane nao. Lakini ni kazi ambayo sikuitolea macho, nilitoa tu kwa ajili ya kuomba dua, lakini nashukuru ilipata mapokezi mazuri kwa sababu nilipigiwa simu mpaka nje ya nchi, watu kunipa pongezi juu ya hii kazi ambayo nimeifanya na uwezo ambao nimeuonyesha pia katika hiyo kazi. So ilimfungulia njia vizuri maximum.
Ni wabunge gani labda walikupa ofa za video? Ni wabunge gani walikupa ofa za video?
Hapana, siwezi kuwataja, siwezi kuwataja.
Hawezi kuwataja. Kwa nini sasa uliamua uachane nayo hiyo project?
Ni kwa sababu kiukweli kwangu mimi haikuwa ni kazi ya kibiashara kwangu, haikuwa hivyo. Laiti kwa mfano ingekuwa ni kazi ya kibiashara ningesema ngoja nikomalie hii kazi nione itafika wapi na itanifaidishaje, lakini sikuwa katika nia hiyo. So nilichokifanya nikasema ni bora hii kazi nisukume mitandaoni tu peke yake, na hata katika mazingira social network sikuipeleka pia, ila walikuja kuifanyia, walikuja kuingiza watu wengine tofauti na mimi. Sikuingiza YouTube, lakini kuna watu waliingiza YouTube mazingira kama hayo. Lakini kikubwa kilichofanya ile kazi sikuitolea macho ni kwa sababu nia yangu ilikuwa ni dua tu peke yake. Hivyo sikuwa na mazingira yote ya kibiashara tofauti nao. Yep.
Tusizungumze mengi sana leo kwa sababu ni kubwa zaidi ni Kacheze unakochezaga.
Yep.
Unamwambia nini sana mashabiki wa muziki wako kwa ujumla?
Kubwa nalo nahitaji na nalopenda kwa taarifa ni kwamba kwanza sina utimu. Sipo timu fulani wala sipo timu fulani. Nachokiamini ni kwamba kipindi ambacho na hit katika sanaa nilimkuta Kiba amehit, nilimkuta Malo ana hit, nilimkuta MB Dogg ana hit, nilimkuta Matonyo ana hit. Wote walikuwa katika top 4 ya radio zote, TV zote. Na hakuna mtu ambaye alienda kuwashusha hawa watu kwa kipindi iko hapo, isipokuwa nachokiamini kipindi kile baada ya watu kuwa wanafanya vizuri. Nakumbuka msimu ambao mimi naingia ilikuwa 2007 na Kiba na Malo ndio walikuwa wameshika nafasi ya kwanza na ya pili katika radio zote, na nafasi ya tatu na nne Tonya na nani na MB Dogg. Lakini kwa maajabu ya aliyetuumba, mimi nilikuwa ni upcoming na nilibishana sana na mabosi zangu kuhusiana na masuala ya kupeleka kazi zangu kwa kipindi kile, kwa sababu walihofia kwamba kuna kazi nyingi kali. Lakini nilipeleka ile kazi, mwisho siku ikapokelewa vizuri na nikawashusha wale watu katika top 4. Mwisho siku mimi nikaja kusimama namba 1. Ninachopenda kusema kwa wakati huu, sina utimu, ingawa upinzani unapaswa kuwepo wakati mwingine, na upinzani ulikuwepo kabla ya hata sasa hivi pia. Nilishabishanaga sana na Kiba, nishashindana sana na Malo, lakini tulikuwa ni mafriend wakubwa mno. Anytime tuko pamoja, tunacheka, tunataniana, lakini katika media ukisikiza ngoma zetu unaona kabisa dawa jamaa wanachuana kweli yani. So ndio kitu ambacho nakipenda mpaka kwa wakati huu kiendelee. Napenda mashabiki wa wasanii wote wawe ni mashabiki wangu. Napenda watu ambao wanawasupport watu wengine wote, naomba pia na wao ni support pia, kwa sababu sihitaji kuwagawanya mashabiki. Naamini kwa mziki ni starehe ya kila mtu, na kila anayependa mziki basi napenda pia apende na ngoma zangu na awe ni mshauri pia katika kazi ambazo anazifanya. Hilo ndo kubwa.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana Isa.